Dozen Selection.
Mtangazaji kutoka Wasafi na kipindi cha Lavidavi, Diva the Boss, ameweka wazi kuwa matamanio yake ya kupata mtoto siku za mbeleni, lakini vile ambavyo akipata watoto atawapa upendo ambao usio na kifani. Haya ni matarajio ya wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kupata watoto, na anakwambia akipata mtoto kuna vitu ambavyo atakuwa anawafanyia watoto wake ambavyo ni vya kipekee kabisa. Kwenye page yake ya Instagram, kwenye story yake, Diva ameandika, nataka niwe na watoto ambao watakuwa proud kuwa na mimi kama mama. Mungu atanijalia, nataka niwape upendo usio na kifani. Huyu ni Diva the Boss. Kwenye Instagram page yake anakwambia anatamani kuja kuwa na watoto ambao watakuwa proud na yeye kama mama, na anaamini kuwa Mungu atambariki siku moja, na akiwapata hao watoto atawapa upendo usio na kifani. Wewe matamanio yako yako vipi? Siku ukipata mtoto itakuwa vipi? Utawapa upendo wa aina gani? Unataka wakuone vipi wewe kama baba au mama pia? Ila kwa Diva anasema hivyo kwamba atawapa upendo usio na kifani. Nimekujuza hapa kwenye Get to Know Dozen Selection. Naamini ni ndoto ya watu wengi sana kupata watoto na kuweza kuishi nao vizuri kabisa. Ni time ambayo tunatamani kushuhudia Diva akipata mtoto na akiwa anampost kwenye page yake Instagram, tutakuwa tunaelewa vile ambavyo anamaanisha ule upendo ambao ataonyesha kwa watoto wake. Najua utakuwa ni noma sana, na tunatamani kuweza kushuhudia mtoto wake siku za mbeleni akawa anafanya kazi kama mama yake. Lakini time hii si yuko single ama yuko vipi? Hilo tuachane nao, lakini niite mchizi kichizi. Ilikuwa ni Get to Know a Dozen Selection.